Hebu twende. Twende. Wow.
Basi mimi lakini
Wapi? Wapi? Ongoza njia, ongoza njia, ongoza njia. Nitavunja na nyumba yenyewe. Nitaivunja mimi nyumba yenyewe. We jeni, una
Nakufa leo mimi.
wakuletea mimi mambo ya ajabu.
Umu, umu, umu.
Wapi? Wapi? Hivi wewe unajua mimi kiasi gani napambana kwa ajili yako? Wewe unajua mimi rodi naendaga kupambana vipi? Mimi naingia rodi napambana kwa ajili yako wewe. Eh? Alafu kiasi kwamba nakuja mimi nakuachia hela kila siku. Wewe unajua 5,000 5,000 5,000 kubwa usahau. Eh? Alafu mimi nashangaa nakaa nakuja nakula wali, nakula minyama, nakula michipsi. Kumbe mtu na sponsor. Eh? Una sponsor. Wewe una sponsor.
Basi naomba nisamehe.
Eh? Sasa nakwambiaje? Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Twende huku kwa sponsor yako. Ukamwambie na mimi nipo. Mwambie kuanzia leo mimi na wewe basi na nina mme wangu huyu hapa. Sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa, mpango naenda kweli, nasema haki ya Mungu namwambie.
Unaleta mambo ya ajabu hapa. Wewe unajua mimi nimekuangaikia vipi? Wewe unajua mimi wazazi wako? Wewe bwege ni?
Tumefika lakini.
Ongoza njia. Acha masuala ya kibwege. Japokuwa ndoa ya mkeka, lakini mimi wewe nilikuhangaikia. Eh? Wewe acha masuala ya ajabu. Unaleta masuala ya ajabu. Mimi tangu shule wewe nakutetea. Maisha yako yote mimi nakutetea. Mimi nahangaika kwa ajili yako. Twende gonga huko. Na hii nyumba yenyewe sikuangalia naivunja yote. Mwite bwege wako. Anayejiita sponsor una mtoto. Mwite bwege wako. Mwite masuala ya ajabu hapa. Kuja nikuumita kupiga bakola kama ng'ombe wa Kimasai. Mambo ya ajabu hapa.
Vipi? Vipi? Niambie shehe.
Mwambie. Mwelekeze.
Ah, huyu kunielekeza mimi sio tatizo. Wewe mwenyewe tu ni kwamba hujafanya mawasiliano mazuri na mimi. Sio, yani muda mwingine sio mpaka huyu aje kuniambia. Wewe unaniambia tu shemu, mimi nimekwama. Hivi mbona vitu vidogo? Eh?
Yani
Ah, yani nikwambia kitu kimoja. Hivi ni vitu vidogo, ni shemeji yangu bwana, hata kumnyima uhuru bwana.
nilikuwa nataka nikwambie hapo.
Ah, niambie.
Ah, wewe unataka uongee nini?
Mwache aongee bwana, mwache.
Eh? Ah, umesikia?
Baby.
Umesikia? Huyu hana usemi wote. Eh? Mimi ndo nimekuja naye. Sawa bwana.
Ndiyo.
Kwa sitaki kuongea kitu chochote.
Lakini si
Wewe nyamaza wewe lakini.
Ah, kama kuna tatizo lingine niambie shemeji yako bwana.
Eh.
Eh, yaani usinifiche chochote kwa sababu shida yako shida yangu. Eh, mimi niko na dada yako muda mwingi sasa hivi niko naye. Na ndo namtegemea sasa, kwa hiyo lazima nikuangalie na wewe pia unaendaje, familia nyumbani inaendaje. Sio unajua maisha sasa magumu.
Eh.
Kwa hiyo mimi kama nafasi kidogo naweza nikuwezesha. Sema sasa kitu kimoja shemeji.
Eh.
Mimi naona hii uende naye tu.
Eh.
Eh.
Ah, ndo huyu bwana huyu alikuwa hajaonekana nyumbani kama siku mbili tatu. Sasa wazazi wakawa wanasema hebu nenda kajue analala wapi. Sasa nimegundua sehemu yenyewe nayo nzuri tu kabisa.
Huyu akiwa hapa.
Hapa hawezi hata kuumwa malaria, mbwa apita.
Eh, akiwa hapa yuko na amani. Yuko na amani.
Eh, hapa.
Labda aende sehemu nyingine, lakini akiwa hapa yuko kama unavyoona hivi.
Eh. Eh.
Amani imetawala nyumba iko.
Ah, amani hapa inaonekana ipo. Amani hapa ipo.
Shemeji, chochote unachojisikia kusema, sema.
Ndio.
Ukiwa na shida yoyote, niambie.
Eh. Ah, kwa kweli mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwamba yupo mikono salama.
Niko pamoja naye baby.
sasa.
Baby.
Sasa nini wewe? Hemu kaa huko sasa nini?
Baby, kwani kuna tatizo lingine?
Sasa umesikia?
Oe.
Sisi tutawasiliana.
Haina shida. Haina shida shemeji.
Ah bwana.
Mwa.
Sema ataka moyo ila akijaribika kitu. Tabia mbili ya.